Wahudumu wa malori, wafanyibiashara na viongozi mjini humo wanafanya maandamano kupinga usafirishaji wa mizigo kutumia reli ya kisasa ya SGR. Kupata uhalisia wa mambo yalivyo kwa sasa, tunaungana na mwanahabari wetu Asha Bekidusa. Bekidusa, pengine utueleze kwa hivi sasa waandamanaji hao wamefikia wapi na kauli yao ni ipi hadi kufikia sasa?
Na Mwanamisi, kwa sasa tuko katika barabara ya Kenyatta. Utakumbuka kwamba maandamano haya yaliweza kuanza katika eneo lile la Pakistani na kupitia barabara Abdul Nasser katika barabara hiyo Pakistani, na sasa hivi tuko katika barabara ya Kenyatta. Itakuwa tunapitia barabara ya Digo na hatimaye itakamilika katika barabara ya Moi, ambapo wataweza kukita kambi katika eneo lile la bustani ya Uhuru. Bila shaka waandamanaji hao kama unavyojua kwamba wanahusisha madereva malori ambao ni malori ya masafa marefu, wafanyabiashara mbalimbali wa bidhaa za kuuza vifaa vya gari, na vile vile kuna wafanyabiashara aina tofauti ambao kwa njia moja ama nyingine wanahusiana na hali ya usafiri. Kumbuka kwamba wanalalamika tu kuhusiana na lile agizo, wanasema kwamba licha kwamba agizo lilo la kuweza kuwao kuruhusiwa kuweza kusafirisha mizigo kwa malori, hata hivyo bado hawajaweza kufanikiwa. Itakuwa najiunga tu na baadhi ya wafanyabiashara ama washikadau, tuweze tu kuzungumza nao, maanake utakumbuka kwamba maandamano haya leo ni mara ya nne kufanyika, kwani yamekuwa yakiendelea. Hii ni Jumatatu ya nne wameweza kufanyika, na wafanyabiashara hawa ama washikadau hawa wamesema kwamba hawatasita kamwe na kila wiki itakuwa wanaweza kuandamana. Wacha tujiunge na Roman Waema ambaye ni mmoja wa washikadau, tumweleze tu, je, kufikia sasa pengine lile agizo ambalo limewekwa wameweza kuruhusiwa kusafirisha mizigo katika bandari ya Mombasa? Naam, Bwana Roman Waema, je, lile mnafanya maandamano kila kukicha, je, lile agizo bado halijaondolewa ama ni vipi?
Bado lile agizo halijaondolewa, bado agizo halijaondolewa, agizo bado liko, na yale mambo ambayo yanaendelea sasa, hali imekuwa mbaya zaidi kushinda hata vile walivyokaa wakakubaliana katika mkutano. Maana gari zinazoingia sasa ni zile za fertilizer peke yake na coil, lakini hakuna gari zingine ambazo zinaingia ndani ya poti kusafirisha makontena isipokuwa zile za CFS peke yake.
Na kufika, je, mnasema kwamba mtafanya kila wiki. Je, wiki hii, wiki ijayo mtakuwa mnaendelea na maandamano hayo hadi lini?
Tutaendelea na maandamano haya hadi watakapoacha uvunjaji wa katiba, maana mambo yote haya yanaletwa na uvunjaji wa katiba. Rais amevunja katiba pamoja na viongozi wetu, maana hii ingehusisha wananchi kama ingefuata katiba. Kwa hivyo
Je, serikali wamejaribu kuwazungumzisha na majibu yake yamekuwa vipi?
hawajazungumza na sisi viongozi wa hapa Mombasa, bado hawajatuzungumzia.
Na naona mlilalamika wiki iliyopita kwamba hakuna viongozi ambao wanajumuika na nyinyi. Je, wiki hii ni vipi?
Wiki hii viongozi watajumuika pamoja na sisi, maana japo wako pamoja na sisi hapa leo, lakini kiroho wako pamoja na sisi. Kwa hivyo watakuwa pamoja na sisi.
Naam, shukrani sana. Wacha tuzungumze na washikadau wengine ambaye tunazungumza na Hussein Khalid ambaye ni mkurugenzi wa shirika la Haki Afrika. Maandamano haya tunaona kwamba wiki iliyopita watu walitimuliwa. Je, leo ni vipi?
Leo tumeona kwamba wamekubali hii ni haki yetu. Katika katiba kipengele cha 37 tumesema tuko na haki ya kuandamana, kuelezea malalamiko yetu, na sisi kama wakazi wa Mombasa tunalalamika kwamba tumenyanyaswa haki zetu za kiuchumi. SGR imepokonya nini? Hatutaki, hakuna mambo ya monopoly. Kila mtu aweze kushiriki katika biashara kwa sawa. Hayo ndio tunayotaka na ndio tunaandamana kwa sababu ya hayo.
Naam, shukrani sana. Naam, Mwanamisi, kama ulivyoweza kusikia ni baadhi tu ya washikadau ambao wanazungumza kuhusiana na swali hili. Kama nilivyosema, kwa sasa tuko katika barabara ya Kenyatta na waandamanaji hao wamekuwa wakilalamika kwamba hili ni swala la kiuchumi, ni zaidi ya kazi 250,000 ambazo zimeweza kupotea, ima ni moja kwa moja ama kupitia masuala haya. Kwa hivyo itakuwa tunaandamana nao tu hadi tujue pale maandamano haya yatakapofika. Utakumbuka kwamba wiki iliyopita waliweza kutawanya na maafisa wa usalama. Hata hivyo, wiki hii nimeona kwamba maandamano haya tumeweza kufika hapa, kwa hivyo itakuwa tunaweza tu kuandamana nao hadi pale tutakapojua atakapofika. Kwako studio.